Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni MC Pilipili. Ni kwamba MC Pilipili bwana amezungumza kitu ambacho kinamhusu msanii Harmonize kwa upande wa mahusiano yake. Katika upande wa mahusiano bwana, MC Pilipili ametia neno kuhusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, na amesema kwamba itakuwa vyema MC Pilipili mwenyewe amesema kwamba itakuwa vyema kwa vitu ambavyo anavipitia sasa hivi Harmonize, ingekuwa vyema zaidi kama yeye angeonana naye, maana kuna msaada anataka kumpatia, na msaada huo bwana ni msaada wa kiroho. Nikisema kwamba msaada wa kiroho nadhani utakuwa hujanielewa vizuri. Issue ni kwamba MC Pilipili bwana ni moja kati ya watu ambao wameanzia mbali sana. Huyu jamaa yeye alikuwaga mwalimu huko Dodoma, lakini akatoka Dodoma na kuja Dar es Salaam kwa lengo la kuja kuwa comedian. Bwana alikuja kwa lengo la kuwa comedian, na baada ya kuamua kuwa comedian bwana MC Pilipili akapata mafanikio makubwa sana katika upande wa comedy na swala zima la UMC kwa ujumla. So alifanya kazi nyingi sana za hapa na pale, and then alivyobobea kwa upande huo wa comedy ni kwamba sasa hivi bwana ameamua kushift kabisa kutoka katika swala zima la UMC na mambo ya kuwa kama comedian, ameamua afanye kazi ya Mungu, na hii imejitokeza mara tu baada ya mapigo ambayo amekutana nayo, mapito mengi magumu ambayo amekutana nayo kama vile kufiwa na mamake mzazi na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba MC Pilipili bwana mpaka sasa hivi amefungua huduma yake ya kanisa, amekuwa ni mchungaji na ana kanisa lake yeye akiwa pamoja na mkewe, wote ni wachungaji, na amekuwa akifanya shughuli hiyo kwa muda kidogo sasa hivi, na pia vile vile ni mtu ambaye anafahamu vizuri kabisa game inavyoendelea huku, yani nazungumzia game ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie kwa ujumla. Lakini kwa upande wa Bongo Flava sasa hivi kitu ambacho kime take over, ambacho kinazungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii ni issue nzima ya Harmonize kuhangaika kuhitaji kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake hapo zamani ambaye ni Kajala Masanja. So hiyo issue bwana MC Pilipili pia anaifahamu na anaifuatilia na anaijua. Kwa hiyo basi ametoa ushauri kwa Harmonize kwamba ingekuwa vema sana kama hatojali aende pale katika huduma yake, yani aende kanisani kwake ili aweze kupata maombi. Maana amedai kwamba Harmonize ni mtu wake wa karibu, ni rafiki, anafahamiana naye, na ingekuwa bora zaidi kama yeye sasa hivi kama anavyomuona yeye sasa hivi anavyo struggle kwa lengo la kurudiana na Kajala, basi itakuwa vyema kwenda kuonana na MC Pilipili aweze kumfanyia huduma hiyo ya maombi ili mambo yake yakae sawa. So hii ni kufuatia kwa issue ambazo zimekuwa zikiendelea. Sakata limekuwa zito kweli kweli kwa upande wa Harmonize. Tunaona mpaka sasa hivi anaonekana kama vile ameshaanza kukata tamaa katika swala zima la yeye kurudiana na Kajala, kwa sababu Kajala mwenyewe hajazungumza chochote, japokuwa kuna tetesi ambazo zinasambaa huko mitandaoni kwamba wawili hawa wamesharudiana, lakini hakuna ile proof yoyote ile ambayo inaonyesha hamna proof yoyote ile ambayo inaonyesha wawili hawa kweli wamerudiana. So MC Pilipili ameamua ajitolee hivyo kwamba Harmonize anatakiwa apate support ya kiroho kwenda kuombewa. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba mambo yake yanakaa sawa kabisa katika swala zima la mahusiano kati yake yeye na mtu ambaye anahitaji kurudiana naye ambaye ni Kajala Masanja.
Tena Harmonize ni mshikaji, ni rafiki. Mimi namshauri aje tuzungumze, kwa sababu unajua mambo ya mahusiano, mambo ya biashara, mambo mengineyo, wakati mwingine unapata nafasi unaenda kuongea na mtumishi wa Mungu.
So hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza MC Pilipili, na watu kiukweli wameifuatilia hiyo kwa ukaribu kabisa. Yani hili swala ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevifuatilia kwa karibu kabisa na wamelichukulia uzito, wamelipa uzito wa aina yake swala zima la yeye MC Pilipili kupendekeza kwamba Harmonize ni vyema akaonana naye kwa ajili ya kwenda kuzungumza na pia vile vile kuhakikisha kwamba anafanyiwa maombi.
Bwana anafanyiwa maombi ili kufanya mambo yake yaende kiurahisi zaidi, kwa sababu ni issue ya kibiashara, kwa sababu inaonekana kwamba Harmonize aliyesema kwamba anashindwa hata kufanya kazi na kazi ya mziki ndiyo biashara yake. Kwa hiyo kama issue ya kibiashara inaingiliana na mambo yake binafsi, ni kitu ambacho kiukweli anahitaji msaada. So MC Pilipili amenotice hicho na ameamua kutoa hiyo nafasi kwa Harmonize. Sasa wadau tofauti tofauti huko mitandaoni bwana wamekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana MC Pilipili amemkaribisha Harmonize kanisani kwake amuombee kama chaguo lake ni Kajala Frida kujua haya na mengine mengi. Itabidi Harmonize aende kanisani kwa MC Pilipili aende kuombewa. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni. Lakini pia vile vile bwana, tumeifuatilia hii issue kwa ukaribu zaidi tuweze kuona pia maoni ya wadau tofauti tofauti kuhusiana na hili swala. Bwana, hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli na alivyo na vituko huyu Harmonize ataenda kweli. Wanaitwa Shebi Halfana amesema hivyo kwamba Harmonize kwa jinsi alivyo ataenda kweli, na hii sidhani kama kuna ugumu wowote, kuna possibility kweli akafanya hivyo, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize ameshawahi kufanya ngoma mpaka ya Injili na watu wakaikubali vile vile. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani Harmonize huwaga hanaga habari za kujivunga. Kwa hiyo akiona kama kweli kunaweza kukawa na manufaa yoyote ile na kweli ana uhitaji huo, obviously Harmonize hatojivunga, ataenda. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Rahma Hemed 8603 amesema kwamba bwana, lazima kitu kitokee, maana sio akili yake Harmonize, katupiwa jini yule kusudi aadaike na huyo Kajala, na Kajala ndio kaenda kumloga Harmonize na sio mtu mwingine. Mzungu kaondoka kwa sababu ya uchawi wa Kajala. Seriously, huyo Rahma Hemed 8603 ameweka maoni hayo. Amedai kwamba Harmonize kweli bora aende tu kwa sababu sio bure atakuwa amelogwa na Kajala, na pia vile vile mzungu hawezi akaondoka kwa Harmonize hivi hivi, ni baada ya kupigwa ndumba cheketu cheketu. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza bidada huyu, lakini pia vile vile comment ziko nyingi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu ni mtumishi wa mchongo anaitwa Malaika 19558. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu MC Pilipili ni balaa kwa kuombea na kutoa uponyaji. Harmonize akienda lazima kitu kitokee. Okay, wanaitwa Wasafi Mates Harusi ameandika hivyo. So hayo ni maoni bwana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau. Unahisi kwamba kweli MC Pilipili kitu ambacho amekizungumza kutakuwa na uhitaji wa Harmonize kwenda kuombewa? Unahisi kwamba Harmonize kweli anahitaji maombi kwa vitu ambavyo anavipitia sasa hivi? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza sana huko mitandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako. Unaweza ukaweka maoni yako kupitia comment section hapo chini, ukaweka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.